Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, jana niliposti video moja ikiwa inamuonyesha msomi mmoja hivi ambaye kama nilivyozungumza mwanzo, mimi huwa namuappreciate sana na anajifunza vitu vingi sana kupitia yeye. Lakini kwa sababu jana aliongea vitu ambavyo vilikuwa kwenye saiko yangu, yani kwenye engo yangu, nikaona na mimi nichangie pale kidogo nyama. Sasa leo nataka nikuonyeshe kwa vitendo namna ambavyo uwekezaji wa kwenye ardhi ulivyokuwa mzuri, na mfano nitakupa ni mimi mwenyewe. Unajua, unapokuwa labda wewe ni professional kitu fulani, basi make sure pia hata wadau wako wanakuwa wewe unakuwa ni kioo kwao, yani wanapata kujifunza kupitia wewe. Kwa hiyo kutokana na video ya jana nimepata mwitiko wa watu wengi sana, nikaona leo nifanye video hii nikiwa niko nyumbani kwangu, nikuonyeshe nyumba yangu yote, yani mazingira yote ya nyumbani kwangu, namna gani ambavyo nimeweza kufanya uwekezaji kwenye ardhi, na leo hii napata matunda yake kwa kiwango kikubwa ama kidogo, lakini kwa binafsi kinanitosha. Nikianzia hapa ambapo niposimama, hii ni sehemu ya balcony, ni sehemu ya juu, kwa sababu nyumba yangu ina chumba kimoja ambacho nimeweka juu, sio gorofa complete, lakini kuna chumba kimoja ambacho ni cha kwangu mwenyewe ambacho kipo kwa juu. Kwa hiyo mimi nalala juu. Kwa hiyo na mimi nina mfano wa gorofa, sio gorofa. Kwa hiyo hapa nipo kwenye balcony, na ndio maana ukitizama kule unawaona maneiba na nini, umeona bwana, nipo kwa juu. Aha, lakini ukiingia huku unakuwa unaingia chumbani, ambacho kwenye hiko chumba nilichokwambia kwamba mimi nakaa kwenye chumba kimoja juu, lakini pia kinakuwa kina choo chake ambacho ni hiki hapa. Kwa hiyo hiki ndio choo changu. Umeona bwana, eh? Hiki ndio choo changu. Siwezi kuingia sana kwa sababu kishaanza kutumika, vitu vingine ni vya faragha, kwa hiyo tunalinda kidogo brand. Umeona bwana, eh? Lakini kimsingi ni kwamba chumba ni hiki. Umeona bwana? Sasa hiki kipo juu. Umeona bwana? Hiki kipo juu, lakini kuna chini huko kuna uwekezaji ambao nimeufanya, ambavyo nataka sasa wewe mdau wangu kuna kitu ujifunze kupitia huu uwekezaji ambao nimeufanya huko chini. Lengo na zumuni tukompare ile video ya jana na nini na hii video ya leo, kuna namna ambavyo unaweza ukanielewa. Umeona bwana, eh? Kuna namna ambavyo unaweza ukanielewa. Lengo ni kufika kwenye kile kilele cha mafanikio, kupeana mawili matatu. Sio kila siku tunawajengea tu, lakini pia tunatakiwa tuwape vitu vya ziada ambavyo huwa tuko navyo. Vitu kama hivi vinawapa vijana wa umri wangu, najua watatamani kuwa kama mimi. Sasa silaha pekee ambayo unaweza kuwa kama mimi ni kupambana, hakuna kitu kingine, hakuna miujiza. Kwa hiyo hii ni inspiration nawapa vijana wenzangu na wenyewe mafundi wenzangu pia, ili tusichukuliane poa, kwa sababu mafundi ni watu ambao tumechukuliwa watu wa mwisho mwisho. Kwa hiyo leo hii ukifanya kitu kama hichi, hata mteja, hata mtu ambaye anakupa kazi anakupa thamani, anakupa value kwamba wewe ni mtu ambaye una matatizo. Umeona bwana, tuache kuchukuliwa poa. Kwa hiyo twende pamoja na mimi nikuonyeshe uwekezaji ambao nimeufanya. Umeona bwana, kuanzia huku juu nimemaliza, ambapo nakaa mwenyewe, alafu tunakuja chini sasa. Kuanzia chini, hii ni sehemu ya ngazi ambayo inanipa access ya mimi kwenda juu. Umeona bwana, eh? Hapa ndo kwa Mr. House, pawe pabaya pawe pazuri ndo kwangu. Umeona bwana, bado sijafanya finish, bado mdogo mdogo, hela zenyewe hakuna. Umeona, hivyo hivyo tunaunga unga mwana. Kwa hiyo hiki ni sehemu changu cha kivalanda changu ambacho baadaye nikijipata nitaweka vipaving hapo. Umeona bwana, kule ni choo cha public. Kile ni choo cha public. Umeona bwana, eh? Aha. Alafu hapa kuna sitting room sasa. Ina maana mimi nalala kule juu, alafu sitting room yangu hii hapa. Hii ndo sitting room yangu. Umeona bwana, eh? Hii ndo sitting room yangu. Sina mambo mengi, sijafanya mambo mengi. Nimejikuna kulingana na nafasi yangu. Kwa hiyo hapa ndo sitting room kwangu, na upande huu nakaa mwenyewe na familia yangu. Upande huu niko mwenyewe. Hichi kijiko mke wangu hapa ndo anafanya fanya mambo yake. Umeona bwana, kitu kinatoka hapo. Umeona bwana, kile kule chumba cha watoto cha kulala na maboys mimi wawili, kwa ana stay huko. Umeona bwana, bado hatujajipata. Sasa tunakuja huku napita mwenyewe peke yangu. Ndo hapa sasa ndo uanze kuniclaim kwamba uwekezaji ni nini.
Na nitakuja moja kwa moja kukuelekeza kwamba ni namna gani ambavyo unaweza kufanya uwekezaji wa nyumba yako. Tukija hapa, hii ni sehemu ya hii nyumba ilivyoijenga, ina kama hii ukitizama ni kama fence, lakini hii ni nyumba, ila kwa huku bati zinamwaga kule. Kwa hiyo eneo hili hapa lote nimeamua liwe kama fence na iwe sehemu ya garden. Umeona bwana eh? Ile balcony tuliokuwa tunaizungumzia hiyo hapo. Umeona mifumo hiyo eh? Umeona balcony nilikuwa naizungumzia hiyo hapo. Umeona bwana? Hii ndo taswira ya nje. Sasa kuanzia hapa kuna pande mbili, kuna huku, umeona huku njia hii hapa, barabara iko pale, njia yangu mimi hapa. Huku kuna huku, alafu kuna huku. Sasa ngoja nianze na huku nikupe maelekezo. Umeona bwana eh? Uwekezaji ulivyokuwa mzuri. Uwekezaji ulivyokuwa mzuri, tusichukulie poa. Hakuna uwekezaji mzuri kama wa real estate. Yaani tusichukulie poa kabisa. Umeona bwana? Kwa huku umeona hapo eh? Umeona hapo? Hiki chumba, halafu ukiingia hapa, hapa kuna jiko. Na ndio maana umeona nimeweka vidirisha vya wavu, lengo papatikane hewa. Ningeweza kuweka aluminium, lakini kote unaona nimeweka vidirisha vya wavu na mlango wake. Hapa ni sehemu ya jikoni, alafu akiingia hivi anaingia chumbani kwake, anakutana na choo, chumba na choo. Hapa peke yake kwa sababu hichi kijiko ni kikubwa, hapa anapata 150,000 kisehemu hiki. Alafu ukija kisehemu hiki hapa na kwenyewe, umeona mlango huu hapa na kijiko chake hapa 150,000. Alafu hapa nako na kijiko chake, chumba chake kile kule 150,000. Kwa hiyo kuna 150,000, kuna 150,000, kuna 150,000. Bei gani hiyo? 450,000 kwa mwezi. 450,000 kwa mwezi. Sasa tukija kwa upande wa huku na kwenyewe kuna upande mwingine kwa huku, umeona bwana, ambapo hapa ni chini. Chumba cha maboys yangu ni hiki hapa. Sababu chini kuna vyumba viwili nimevikata. Chumba kidogodogo cha watoto wangu anajistiri. Alafu hapa chini kuna chumba. Tukianzia hapa, hiki ni chumba kidogodogo ambacho kina chumba na choo. Hii 80,000. Umeona bwana eh? Alafu nakuja huku. Unaweka ngazi ya nini hapa? Sijui nani tena. Haya, hapa nako kuna chumba na choo. Hii laki. Chumba na choo laki. Chumba na choo laki. Chumba na choo laki. Alafu sasa kitu ambacho kimefanyika ni kwamba kila mmoja ana luku yake. Hapa ziko nne kwa sababu ya watu wa huku wako nne na kule wana luku zao, na kila mmoja ana luku yake. Unaona mambo haya? Alafu piga hesabu mwenyewe hapa. Alafu kuna project hii hapa hii. Hii nao ni ghorofa ambayo kutakuwa kuna jiko, chumba na choo. Jiko lile kule, chumba hiki hapa, choo chake hiki huku. Kwa chini kutakuwa hivyo. Juu nitakuambia kitu kimoja. Umeona kuna nondo, kuna hizi starter zimetokeza. Juu nataka iwe sehemu, iwe uwanja, iwe ground ambayo nitaizungushia balcony. Nitaizungushia balcony ya hivi. Umeona hivi? Alafu itakuwa ya glass. Kwa hiyo juu itakuwa ni sehemu yangu ya mimi kupoa. Kama umeifuatilia vizuri gorofa ya Mwijaku kwa juu, ana kama kisehemu cha kuangalia mpira na washikaji, cha kufanya nini. Sasa mimi nitaunganisha hapa. Mimi mwenyewe nitakuwa napitia huku, lakini kutakuwa kuna ngazi za nje. Kama nina washikaji ambao natakiwa kupiga nao story, tutakuwa tuna stay hapo. Kwa sababu nikisema nijenge hapa, nitaziba hii view ya muonekano huu hapa. Kwa hiyo hapo huku juu sitojenga. Labda kwamba riski zikiongezeka sasa, nikisema niame hapa, ndo huku juu naweza nikafanya chochote. Lakini kwa sasa hivi patabaki kuwa ground. Nitaweka balcony, nitafanya decoration tu nzuri, nitaweka ubao mkali pale. Umeona bwana, mimi natokea pale nakuja naangalia TV na washikaji na nini, vishughuli vidogo vidogo vya birthday vinini, vote vinafanyika kwa juu hapa. Umeona bwana? Lakini uwekezaji una thamani kubwa sana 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 sana. Na uwekezaji mzuri kwenye ardhi ni uwekezaji wa nyumba za kupangisha. Sasa ukisema leo hii kwamba eti umejenga nyumba unaanza kupata faida baada ya miaka 14, Mimi sasa hivi nina miaka 34. Sawa? 33 nenda 34. Lakini ukiangalia nishaanza kula faida, au unaweza kusema ndo labda hela yangu inarudi, lakini nishasahau maumivu. Kwa hiyo ningechukua sema hii hela nisiiweke hapa, labda ningefanya biashara nyingine, huenda sasa hivi ningekuwa nishapoteza. Lakini hapa sina cha kupoteza. Sina cha kupoteza. Service ndogo ndogo, na ndio maana unaona hata humu ndani kwangu sijafanya finishing, kwa sababu bado naendelea na zoezi zima la kupambana kupata pesa zaidi kwenye swala zima la uwekezaji wa wapangaji. Umeona bwana? Kwa hiyo utakuta nyumba kama hii ukishamaliza hivi, hii pesa unaipata hapa, kama utakuwa hauna mambo mengi, unaweza ukajenga nyumba nyingine kupitia wapangaji hawa hawa. Kwa hiyo uwekezaji jamani ni kitu cha msingi, uwekezaji ni kitu muhimu, uwekezaji kwenye ardhi ni kitu bora sana, haswa nyumba za kupangisha. Umeona bwana, eh? Tusichukulie poa eti sijui ukiweka hela nini. Hapana bwana, mimi nakataa. Mimi nakataa kwa sababu najua uzuri hapa, mimi kodi zangu zinatoka kwa pamoja na kuwa nachukua miezi mitatu mitatu. Kwa hiyo ndani ya miezi mitatu nakuta nachukua pesa nyingi sana ambazo sometimes mpaka nasema yani sio poa. Kwa hiyo tusichukulie poa ujenzi nini, uwekezaji kwenye ujenzi unalipa sana. Mimi naitwa Mr House Decoration, nimetoa leo mfano. Lengo sio kuwatambia, sio kuwanyoosha, sio kufanya nini. Tupeane inspiration, watu waelewe kwamba kila kitu kinawezekana, na tujifunze pia kupitia watu fulani fulani, kama ambavyo mimi nilivyojifunza kupitia kwa huyo jamaa ambaye ameeleza. Vipo ambavyo ameeleza fakti, vipo ambavyo ameeleza vitu vya msingi, lakini pia chukua na vya kwangu afu jumlisha na vya kwako na vya kwake, alafu mambo yaende. Naitwa Mr House Decoration, don't forget to subscribe.